Tumaini wanaomwamini Yesu, tumaini la kumuona akirejea duniani kuchukua walio wake wakaishi juu mbinguni.
Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Okay, ikiwa leo ni siku yetu tena ya tano, tukiwa tunaendelea na mkutano wetu mzuri kabisa wa Tumaini la Milele, ninaamini yapo mambo mengi sana na mazuri ambayo tunayapata na tunaendelea kujifunza, na ninaamini kwamba tunapokea mabadiliko mengi ambavyo unakuja leo ni tofauti na ulivyokuwa jana.
Na kwa namna ya pekee sana nipende kuwakaribisha nyote ambao mnatufuatilia kupitia Star TV, kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni YouTube channel ya Mahubiri TV sambamba na Unabii TV. Nyote niwakaribisha sana katika jioni hii ya leo, tuzidi kupata tumaini la milele.
Siku ya jana tumeweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa Dr.
Naam.
Pasco kuhusiana na afya ya akili. Kitu ambacho mimi nilikipata, alisema kwamba afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine. Unajua kuna mtu mwingine Nazik, yeye hajikubali namna alivyo. Mwingine labda ni mfupi, mwingine ni mrefu, mwingine ni mnene, mwingine ni mwembamba, lakini hajikubali kwa namna alivyo. Kumbe na hiyo ni tatizo la afya ya akili.
Na tunachopaswa kuelewa ni kwamba vile ulivyo ndivyo ulivyo, na Mungu amekuumba hivyo ulivyo ili utimize kusudi alilokuumba kwalo. Kwa hiyo jikubali vyovyote vile ulivyo, ukiwa mfupi au mrefu, jikubali, na hapo uendelee kutafuta tumaini na kumtazama Kristo.
Na kingine pia akasema kwamba changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu ya kila siku pia na zenyewe inabidi tukubaliane nazo. Unaona wewe umepitia hivi katika biashara, katika familia, labda ni ndoa, inabidi ukubaliane na changamoto hiyo ili kuweza kuepukana na tatizo la afya ya akili.
Na kwa kweli tukiwa hapa duniani, changamoto ni sehemu ambayo inatufanya tukue. Lakini pasingekuwa na changamoto, maisha yangekuwa ni rahisi tu. Huenda kuna namna ambavyo upo sasa hivi, lakini umefanywa hivyo kutokana na changamoto ambayo umeipata. Kwa hivyo tunachopaswa kujifunza ni kwamba tunapopata changamoto, badala ya kulalamika, tutafute utatuzi wa changamoto na afya zetu za akili zibakie kuwa thabiti.
Amen. Lakini pia kitu kingine bwana, ulimsikia jana pia Dr. Shimbe na yeye hakuwa nyuma, akaweza kutugusia sisi wanawake kwamba sisi wanawake ndio nguzo, ndio msingi wa familia.
No.
Unajua mwanamke akiumba na familia yenyewe itayumba.
Okay, na baada ya muda si mrefu na Dr. Pasco pia atakuwepo hapa, lakini kwa haraka haraka tupitie jumbe fupi ambazo watu wanaotufuatilia wameweza kututumia. Na hapa kuna ujumbe wake Rosemary kutokea Arusha, anasema anabarikiwa sana na mikutano hii. Lakini tunaye Vivian akiwa pale Kabuku, anasema anabarikiwa sana na mikutano ya Tumaini la Milele. Vile vile Andrea Asheri Mgonya akiwa kule Morogoro anasema anatupata vyema. Na Mungu awabariki wote ambao mnaendelea kutumia jumbe fupi, tutakuwa tukiendelea kuzisoma chache kwa kadri muda utakavyoturuhusu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Jina langu ni Nazi Kimbonea.
Lakini pia kabla ya kuondoka hapa, tuwazidi tena kuwakumbusha kwamba tupo live on live ama tupo mubashara kupitia chombo kizuri kabisa cha Star TV. Lakini pia katika mitandao ya kijamii, shika simu yako, tupo YouTube pia mubashara pale utaweza kutupata. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant.
Bwana awabariki sana. Dr. Pasco anakuja hapa kuendelea kutupatia tumaini katika afya.
Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange.
Mwanamke mmoja Msamaria alikwenda kisimani ili ateke maji, ndipo akagundua kuna mtu mmoja aliyemuomba maji ili ayanywe. Mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe ndiye huwapa maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema, nipe maji ya uzima. Mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe ndiye huwapa maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema, nipe maji ya uzima. Mwanamke huyo akamwambia, kwa nini waongea nami wewe Myahudi? Kwani Wasamaria na Wayahudi huwa hawachangamani kabisa. Mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe ndiye huwapa maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema, nipe maji ya uzima. Mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe ndiye Maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema nipe maji ya uzima. Ni wito wangu leo kwa watu wote, kusikia sauti ya Yesu ikikuita, usishupaze shingo, msikilize yeye, uwe kama yule mama kule kisimani, mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe. Ndiye huwapa maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema nipe maji ya uzima. Mwanzoni hakujua yeye amuombaye maji ili ayanywe. Ndiye huwapa maji wote ya uhai. Mwanamke kagundua, akasema nipe maji ya uzima.
Upate tumaini la milele katika ndoa na afya ya milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu, ili usikose kupata tumaini la milele.
Jina lake Yesu lina nguvu nyingi, linaponya magonjwa, viwete watembea. Kwa jina hili ndugu yangu, vipofu wanaona. Kwa jina hili nikwambie, mapepo yakimbia. Jina lake Yesu lina nguvu nyingi, linaponya magonjwa, viwete watembea. Kwa jina hili ndugu yangu, vipofu wanaona. Kwa jina hili nikwambie, mapepo yakimbia. Ya kusongapo mitego ya mwovu ikuandamapo, tumia jina lake Yesu, e rafiki, utapata ushindi. Uwezo wake Yesu Niufananishe na nini uwezo wake Yesu? Ni tegemeo letu, uwezo wake Yesu. Niufananishe na nini uwezo wake Yesu? Ni tegemeo letu. Majaribu ya kusongapo, mitego ya mwovu ikuandamapo, tumia jina lake Yesu, e rafiki, utapata ushindi. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Petro na Yohana watumia jina Yesu, kiwete katembea, watu wakashangaa, wakajua huyu ni Yesu atendaye maajabu, wakajua huyu ni Yesu atendaye maajabu. Petro na Yohana watumia jina Yesu, kiwete katembea, watu wakashangaa, wakajua huyu ni Yesu atendaye maajabu, wakajua huyu ni Yesu atendaye maajabu. Ya kusongapo, mitego ya mwovu ikuandamapo, tumia jina lake Yesu, e rafiki, utapata ushindi. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Ya kusongapo, mitego ya mwovu ikuandamapo, tumia jina lake Yesu, e rafiki, utapata ushindi. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Ya kusongapo, mitego ya mwovu ikuandamapo, tumia jina lake Yesu, e rafiki, utapata ushindi. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu. Uwezo wake Yesu niufananishe na nini? Uwezo wake Yesu ni tegemeo letu.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na tunasema asante sana kwa ajili ya masaa haya mazuri ambayo tumeweza kuyapata masaa haya pia. Basi tuweze kuomba na tusimame kwa ambao tuko hapa. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii, tunasema asante kuwa nasi katika kipindi chetu hiki, ukatusaidie tukajifunze na tukayaelewe haya mambo. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya jana ambapo tuliweza kuongea kwa uchache kuhusu afya ya akili, na nashukuru pia watangazaji hapa wamejitahidi kutupatia kwa uchache siku ya jana ni kitu gani ambacho tuliweza kujifunza na kukielewa na kukipata. Na bila shaka mpaka sasa hivi tutajikuta kwamba tumeanza kufahamu kidogo haya mambo, tumeanza kuyaelewa, lakini pia hata ule unyanyapaa ambao upo baadhi yetu katika jamii unazidi kupungua, kwa sababu tumekuja kugundua wote tunapitia hizi changamoto na wote haya mambo yanatusumbua na wote hatuko sawasawa kwa namna moja ama nyingine, na kumbe tunahitaji kuweza kusaidiana na kutegemezana ili kuleta utofauti katika haya maisha. Kwa hiyo wote hii dhana inatuhusu na wote hii dhana inatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Siku ya leo nataka tupitishane kidogo katika kitu cha jana, tunazidi kukazia, tunaenda taratibu ili tuzidi kuelewana, isionekana ni kitu kigeni na kikatusumbua baadhi yetu. Sasa nataka tuangalie kwamba tukisema afya ya akili na tukaiona jinsi ilivyo, basi ina umuhimu gani katika maisha yetu? Ina umuhimu gani katika maisha yangu? Ina umuhimu gani katika maisha yako? Ina umuhimu kiasi gani katika maisha ya mtoto wako? Na ina umuhimu kiasi gani katika maisha ya sisi watu wote wanajamii? Haya mambo yana umuhimu sana kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na mambo mengi ambayo tulikusha kuzungumza toka siku ya jana. Na tukasema hayo mambo yote ambayo yanatokea katika maisha tunatofautiana uwezo wa kuweza kuyabeba kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo tunataka tutoke kwenye ile dhana ya kwamba tukisikia neno afya ya akili tunafikiri kwamba ni ule ugonjwa. Lakini ni sawa na kama afya ya mwili, kuna afya ya akili. Mwili unachoka na akili pia inafanya nini? Inachoka. Kuna magonjwa ya mwili, tunajua kama ni malaria, lakini pia kuna magonjwa ya akili. Kwa hiyo tukizungumzia afya ya akili ni kama tu tukisema afya ya mwili. Kwa hiyo tukizungumzia maradhi ya akili, magonjwa, ni sana kusema magonjwa ya mwili. Kwa hiyo afya ya akili sio ugonjwa, ni kwamba ni afya ya akili ambayo ndo tunaipambania ikae sawa sawa. Na tukishinda kuipambania kukaa sawa sawa, ina maana tutapata magonjwa ya akili. Na tukipata hayo magonjwa ya akili, ndo changamoto yetu inakwenda kuwa kubwa zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Sasa umuhimu wa afya ya akili ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu utakuja kugundua haya maisha yanategemea fikra zetu zimeamua nini. Haya maisha yanategemea fikra zetu zimekubaliana na kitu gani. Nikawapa mfano siku ya jana, nikawaambia ni sawa na tunavyoona katika miji mikubwa ambapo kuna foleni kubwa sana ya magari, kuna foleni kubwa sana ya magari ya msongamano. Ule msongamano ni sawa na msongamano katika mawazo yetu, trafficking thought, kwamba watu wote tuna mawazo na mawazo yetu yana mambo mengi sana tunayoyapitia, mambo mengi sana namna tulivyolelewa, mambo mengi sana namna tulivyokuzwa, mambo mengi sana matazamio yetu ya maisha miaka 10 ijayo, mambo mengi sana matazamio ya maisha na mambo mbalimbali ambayo tunatazamia. Hayo yote yanatosha kuwa kama sehemu ya foleni katika vichwa vyetu. Na foleni hii wakati mwingine isipopatiwa namna nzuri ya kuweza kuichagua na kuifanyia namna, huyu mtu atapata changamoto. Na ndio maana tukasema kwenye sehemu zingine kunakuwa kuna barabara ambazo kuna foleni, alafu kuna zile tunaita traffic light. Kuna taa nyekundu, kuna taa ya kijani, kuna taa nyingine nini? Ya njano, si ndio? Taa ya njano anasema unapita at your own risk, yani hapa unakuwa makini kwa sababu haina uhakika. Taa nyekundu unatakiwa ufanye nini? Usimame. Na taa ya kijani unapita, si ndio? Kwa hiyo utakuja kugundua kwa mfano huu, ile traffic light ambayo tunaiona kule inatakiwa kuwepo kwa kila mtu. Brother, kichwani mwako ikae. Tena iwe ya sola, sio ya TANESCO.
Kwa sababu umeme unaweza ukakatika ghafla, si ndio eh? Kwa hiyo inakuwa ile ya sola kabisa imekaa pale kabisa, unajua kabisa huyu shangazi yangu huyu alivyo, huyu taa nyekundu, huyu kuna ile jambo sola kumwambia, huyu muache. Ili jambo labda la kumwambia huyu. Si kidogo maisha yanaenda salama, lakini unajua kabisa huyu alivyo, huyu njano, lolote unamwambia. Huyu utamwambia lolote, mambo hayataharibika. Ila huyu rangi yake hatuna uhakika nayo. Si unavuka salama na maisha yanaenda vizuri, unaenda unapoenda. Tutapata mtu ambaye anasema kwamba umeniharibia siku yangu. Tutapata mtu ambaye anasema leo ameniudhi sana. Utapita salama, utapambana salama na hali yako na utafika salama na maisha yanaenda vizuri. Kwa huu ni muktadha wa msingi ambao unatupasa wote tuweze kuuzingatia katika maisha yetu. Sasa umuhimu wa afya ya akili ni wa msingi sana katika maisha, kwa sababu maisha yetu ili yafanye maamuzi yanategemea utulivu huo wa akili wa kuchanganua yanayoendelea katika maisha tunayopitia kila siku. Kwa hiyo kuanzia watoto mpaka watu wazima wote wanavyoishi katika historia ya maisha, hii changamoto inatokea. Inatokea. Na nashukuru siku moja pastor alitoa mfano mzuri sana, akasema kwamba hata watoto wakizaliwa si wanalia kwa sababu wameingia kwenye changamoto. Analia, ingia kwenye changamoto. Na wakina mama wako hapa wanajua watoto sio wanacheza tumboni. Na siku mama una mudi mbaya, ujisikii vizuri, mtoto acheze anakubana vizuri, si ndio? Kwa hiyo tunataka tuamini kwamba utulivu wa mama wa akili ndio unamsaidia na ule mtoto kukaa nini? Kukaa sawa sawa. Na ndio maana kliniki siku hizi tunaita ni kliniki ya baba, mama na nani? Na mtoto. Yaani mwanamume lazima afundishwe kumbeba na kumchukulia mke wake kipindi cha ujauzito, ili mtoto toka tumboni anajua kabisa dadi yuko fresh. Sio toka tumboni mtoto anajua kabisa huyu jamaa ndo anayetuvuruga. Akijaga nyumbani mama hana furaha, kwa hiyo maisha yanakuwa magumu. Akizaliwa tena tunataka baba naye awepo pale ili maziwa yatoke vizuri, si ndio? Mama akivurugwa maziwa hayatoki. Kwa hiyo mtoto toka kichwani anaanza kuelewa huyu jamaa akija nyumbani maziwa ya mama hayatoki. Huyu jamaa kwani nani? Ndo baba. Kwa hiyo anakuwa tu anajua huyu jamaa sio mtu mwema kwenye familia yetu. Mkali mkali, anafoka foka. Tunapunguza ile mitazamo ya kijamii ya kibabebabe, si ndio? Siku ya jamii zetu tunale mambo ya mfumo dume. Mimi ndo baba yenu nishasema. Sasa hayo mambo ni mabaya kwa sababu yanaathiri afya ya akili ya watoto pale nyumbani. Wakikuona na kuheshimu, lakini wanasema huyu jamaa sio huyu, mbabe mbabe sana, mkali sana. Inatuvuruga. Kwa watu wote katika historia ya maisha kuanzia watoto mpaka watu wazima wanapitia hii changamoto. Na mambo yanakuwa hayako sawa sawa. Kwa lazima huu mtazamo tuweze kuubeba katika mazingira kama hayo kuweza kutusaidia. Na ndio maana yetu tukawa tunaisema afya ya akili ni uwezo. Uwezo wa kujikubali na uwezo wa kuwakubali wengine. Uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Kwa ili tuweze kuchukuliana na mambo tunaanzia kwanza na sisi tumejitengeneza kiasi gani kutosha kuweza kuchukuliana na mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Na hii ni dhana ya msingi sana na inatusaidia kuweza kuchukuliana na mambo na maisha ya kila siku tunayoyapitia katika maisha yetu, kwa sababu mambo yako tofauti na hayafanani kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Sijajua slide hizi zimekaaje, sijui kama huku zinaonekana, sababu huku sizioni kabisa huku. Hazisogei. Hazisogei tena. Hazisogei. Hizi kwa tofauti na zile. Hamna kinachoendelea.
Yaani huku ni tofauti na kule. Wewe ndio unachokizungumza huku ndio wanachokinani kule.
Sioni slide zangu hapa. Sio hizi. Ndo mambo ya afya ya akili haya. Wengine wamekwazika, oh, nikakosea. Si umeona mlivyo react tofauti tofauti eh? Huo ndo uwezo wako wa afya yako ya akili ulivyo. Kama umereact vibaya uboreshe.
Si ndio eh? Kwa sababu maisha yana mambo mengi, si ndio eh? Ndio mambo yenyewe ndo kama haya yanavurugika. Simuona mfano halisi ulivyo eh? Kuna wengine, kwani kakosea? Yule lazima tumpe adhabu. Tulia, mambo ndio yanakuaga hivyo wakati mwingine. Sawa eh? Kwa huu ndo utaratibu wenyewe unavyokuwa. Kwa hiyo tunapata mfano halisi wa hii kitu, si ndio? Si wote kidogo mmevurugika kidogo hapa? Au kuna ambaye hajavurugika kidogo? Sasa huu ndo mfano wenyewe halisi wa mambo ya nini? Ya utulivu wa akili na afya ya akili. Si umeona eh? Kila mtu kabadilika kidogo, itakuwaje, itakuwaje? Imekuwa hivi hivi ilivyokuwa. Kwa hiyo ikitokea unatulia tu. Unatulia, unauliza, alafu maisha yafanya nini? Yanaendelea, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Na yaliyo mema ya Mungu sio ya binadamu. Ndio maana tunasema Mungu sio Athumani. Athumani ashakasirika, na nyinyi wote mmekuwa Athumani hapa, mmekasirika sana. Mkasema kitu gani hichi kinaendelea? Haya ndio mambo ambayo tunayazungumzia. Nashukuru sana. Tumezungumzia hiyo foleni. Asante. Yeah. Kwa tunasema ni kawaida sana kwa watu wote katika historia ya maisha kupitia hizi changamoto za kukosa huu utulivu. Kama wote hapa tulivyopitia hii changamoto, hizi slide zilivyogoma. Kila mtu alireact alivyoweza kureact yeye mwenyewe katika namna yake ya jinsi alivyochukua. Sasa mambo ni mengi sana. Kuna mwingine anaweza akapata wasiwasi, kuna mwingine anaweza akapata sonona kutokana na ameshindwa kumudu mambo aliyoweza kutokea kama ilivyotokea hapa. Kuna mwingine huenda wasiwasi umemuingia, labda kuna mwingine akapata sononeko zaidi na mpaka akapata changamoto. Kuna mwingine anaweza akapata kitu tunaita mood disorder, kukosa utulivu wa hisia. Yaani hisia zake zina mashaka na kila kitu, na anahofia kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake. Kuna mwingine anaweza akapata changamoto nyingine tunaita wasiwasi au tashwishwi, hofu ile ambayo tuliongea toka siku ya mara ya kwanza, sawa? Mtu anakuwa na wasiwasi pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, hata kama sababu ipo, lakini wasiwasi wa kazi gani? Na tulishaambiana ulimwenguni kuna mambo mengi sana. Uwezo wako wa kubeba hayo mambo ndio utakusaidia kuweza kuvuka salama, kwa sababu mwisho wa mambo yote tunataka huyu mtu aweze kuwa bora na maridadi, aweze kuchukuliana na mambo ambayo anakutana nayo na anatokea katika maisha yake ya kila siku. Haisogei tena.
Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati.
Changamoto kabisa eh? Kwa tunasema haya ni matatizo na ni maradhi ambayo tunasema ni maradhi ya akili ambayo yanaathiri watu wengi katika familia zetu. Yanaathiri watu wengi ambao wengine ni marafiki zetu. Na haya mambo yanaleta kuafifisha ubora wa maisha ya mtu, ubora wa maisha ya watu tunaokaa nao, na anapelekea zaidi kupunguza uzalishaji katika maeneo ya kazi.
Mtu ajisikii kwenda tena kazini, mtu ajisikii tena kufanya kazi maridadi kama jinsi alivyokuwa anafanya mara ya kwanza. Lakini zaidi ya yote huleta madhara zaidi katika utu wa mtu. Utu wako wewe unaingia changamoto. Mtu anasema tunavyomfahamu alivyokuwa alikuwa tofauti. Huu mwaka wa 5 sasa hivi amekusha kubadilika, na mfumo wa mawazo wa huo mtu unaingia changamoto. Na kama mfumo wa mawazo wa mtu unaingia changamoto, hata namna yake anavyojihusisha kwenye jamii itakuwa ni changamoto. Kwa atakuwa akitokea watu fulani hapendi kujihusisha nao, kwa sababu yeye tayari mfumo wake wa mawazo una changamoto. Na hili jambo tutakuja kulizungumza hapo baadaye katika mazingira ambayo tutakuja kuyaweka. Lakini pia tunasema haya mambo pia huleta changamoto kama ni wanafunzi shuleni, ufaulu unafanya nini? Unashuka. Ufaulu unashuka kwa sababu uweza concentration inakuwa impaired, kwa memory inakuwa haikamatiki vizuri. Na huyu mtu mwishoni anakuwa hata namna yake anavyojihusisha kwenye jamii unakuwa hauko vizuri. Na sisi tulisema toka mara ya kwanza, ili tujihusishe vizuri kwenye jamii tunahitaji kuwa na watu wengi ambao wanatuzunguka. Yaani mtu mwingine asiwe ni changamoto kwako wewe kujihusisha. Yaani unajua kabisa huyu jamaa tunapishana sehemu, lakini kwa sababu hili ni jambo la ofisi lazima tumchague. Lakini kwa sababu amekuvuruga wewe huwezi kumchagua kwa sababu kumbe kakunyima lift ya asubuhi. Si unaonekana kabisa tunakosa mtu makini ofisini kisa ni wewe umenyimwa lift ya asubuhi. Si unaonekana wewe una changamoto. Kwa nini unafanya hayo maamuzi? Kwa sababu umenyimwa lift ya asubuhi. Na asubuhi kumbe alikuwa sahihi kukunyima kwa sababu alikuwa na familia yake na mke wake wamevurugana asubuhi, kwa lazima akunyime lift. Si kawaida hiyo? Kwa hayo yote yanatokea katika maisha yetu ya kila siku na yanaathiri maisha ya watu. Kwa mwishoni tukasema, tukisema huu msongo wa mawazo tunajaribu kusema katika namna rahisi kabisa kwamba watu wote tuna misongo hapa na msongo wote tunatofautiana. Na dhana ya msongo inatuleta kwenye hoja ya msingi. Ni kama unavyofikiria tu foleni ya magari jinsi ilivyo, ile trafficking thought, watu wote tunayo. Na mambo yanayotokea ndani ya huo msongo yako tofauti tofauti. Ni sawa na unapanda gari labda Gongo la Mboto mpaka Posta, alafu kwa bahati mbaya mmesukumana na mtu, ukamkanyaga mtu bahati mbaya, kuna mtu anaweza akakutukana njia nzima mpaka Mnazi Mmoja. Si unaona kabisa yule mtu akili yake itakuwa haiko sawa sawa, eh? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amepanga kukanyaga watu katika gari. Kila mtu amekuja aende anakoenda. Sasa amekukanyaga hapa, si basi anaishia hapo hapo. Inakuwa kama vile alikuwa anakusubiri wewe ili tu mambo yake yazidi kwenda. Na mwisho, dhana hizi zinatupeleka katika hoja ya msingi kwamba katika mambo yote tunayoyafanya katika maisha, hatukuwahi kuahidiwa chochote maisha atatupa nini. Na kwa kuwa maisha hajatuahidi atatupa kitu chochote, tunajikuta tunahitaji nafasi kubwa ya kuweza kukubaliana na lolote ambalo litatokea katika maisha yetu. Na ndiyo maana dhana yetu ya msingi ya tumaini la milele ndipo inapokuja hapo, kwamba kupitia uwepo wake Yesu na tumaini lake la kurudi mara ya pili, tunaishi kwa matumaini makubwa sana na yote ambayo yatatokea katika maisha, tukiamini kwamba tutafadhaika kwa mambo mbalimbali, tukiamini kwamba tutapitia changamoto mbalimbali, lakini tunaacha nafasi ili yote yatupate, tukiamini yeye ndiye atatutegemeza katika mazingira kama hayo. Mungu atubariki sana, atusaidie sana katika uelewa haya mambo, tukazidi kuelewa taratibu na wote tukahusika kwa sehemu kubwa kama wanajamii kusaidia ndugu zetu na jamaa zetu kuweza kuyabeba haya mambo yanapokuwa yakitokea katika maisha ya kila siku. Tuweze kusimama tupate ombi. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri na ya pekee kuwa nasi tena katika vipindi vingine. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Kihesa Net 2024, Tumaini la Milele. Ninawaalika katika somo la leo ambao tukiwa ni siku ya tano, adili za kumtafuta mwenzi wa maisha. Ndilo somo letu la leo, adili za kumtafuta mwenzi wa maisha. Tutakwenda haraka, na wale ambao watahitaji kupata mada hizi zipo na vitabu vipo ambapo unaweza kurejea. Lakini leo niombe niwasimamishe watoto tulionao hapa na wale walioko majumbani.
Au mama mwenye mtoto wake, wakati tunaomba utasimama kwa niaba yake, tutamwombea jioni ya leo. Watoto wote tusimame. Bwana wabariki sana. Watoto wote tusimame, lakini wamama wenye watoto mgongoni pia mnaweza kusimama. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mbaraka wa watoto. Baba, ulisema wana ndio urithi. Kama ambavyo mishale ipo katika podo la yule shujaa, ndivyo ambavyo wana wa ujanani walivyo imara na wa thamani mbele zako. Tunawaombea na kuwaweka mikononi mwako kiafya, kimwili, kiroho, wakinge na hatari mbalimbali zinazowazunguka. Wale wadada manyumbani wanapowalea, Mungu wa mbinguni wapatie moyo wa kujali na upendo. Wale wa mama kule nyumbani wanapowanyonyesha, wawanyonyeshe kama Yokebed alivyoweza kumjali mtoto wake na kumlea vyema. Kina baba wanapohangaika huku na kule kutafuta maziwa na chakula cha watoto, Baba uwabariki. Ada za shule zikalipwe, ulinzi dhidi ya watu wabaya ambao hivi sasa wanasikika kuiba watoto, Bwana tunawakemea kwa mamlaka ya jina lako. Ongoza familia hizi katika kuwalea kwa ajili ya taifa na kanisa lijalo, maana tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa, tunaendelea na mada hii jioni hii ya leo ambayo inaongelea kuhusu swala zima la adili za kupata mwenzi wa maisha. Katika somo hili la adili za kupata mwenzi wa maisha tutaendelea kujikita. Nikukumbushe kwamba kutafuta mwenzi wa maisha ni kazi ngumu na sio kazi rahisi kabisa. Na kwa kuwa sio kazi rahisi, ninakutia moyo ufuatane nami kuangalia adili mbalimbali za kutafuta mwenzi wa maisha. Wakati kijana anawaza itakuwaje, binti kijana wa kiume anawaza itakuwaje, binti wa kiume wa kike pia hana usingizi, anawaza ananipenda kweli, hivi atakubali? Kila mmoja ana sehemu yake ya kufanya. Naomba nikutie moyo, Yesu ana mengi ya kufanya kuliko mawazo yetu ambayo anaweza kututumia. Jambo la kufanya, sema Jambo la kwanza, muombe Mungu. Mungu huyu ndio alimuumba huyo dada na Mungu huyu ndio alimuumba yule kaka. Anajua unachokitaka na unachokihitaji kwa ajili ya maisha yako. Usiitegemee akili yako, lakini tunakumbushwa kwamba kitabu cha Petro wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha. Tukeshe katika maombi, maana shetani naye yupo akikuletea watu wa aina tofauti tofauti, akikulingishia. Usipokuwa mikononi mwa Mungu ni rahisi kuweza kukosea na kujikuta unaenda sehemu isiyo nyingine. Lakini zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa kuwa kwa upendano huo unasitiri wingi wa dhambi. Ni rahisi kumsamehe mtu unayempenda kuliko yule usiyempenda. Sehemu ya pili ni kuzingatia nadharia za kutafuta mwenzi wa maisha kama ilivyojengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Kuna nadharia hapa kadha wa kadha, nami nitasoma nadharia 4 tu kwa upendeleo huu. Nadharia ya kwanza, hata Mungu aliandika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Anasema nadharia hii inaitwa nadharia ya similarity au mfanano, kulingana na huyo mtafiti aliyefanya katika chuo kikuu cha Nebraska. Anasema mfanane katika yapi? Kufanana hakumaanishi kuwa sawa. Kufanana ni similar is not same, sameness. Kwa hiyo usitake yule ambaye mnafanana kwa sura kutembea mawazo sawa, hiyo haitakuwa ndoa. Mwingine anapenda usingizi, mwenzake naye apende usingizi. Mfanano huo hauwezekani. Tunajifunza kufanana lakini sio kuwa sawa. Palipobonyea mwenzako aweze kukujazia, na palipoinuka mwenzako aweze kubonyea, na maisha yaweze kutembea. Haleluya. Tunaangalia swala zima la umri, usilipuuze. Wanawake tunazeeka mapema kuliko wanaume. Jitahidi sana utofautishe umri, itakusaidia. Hata kibiolojia madaktari watakwambia wanawake tunachoka mapema. Tafuta mwenzi wa maisha ambaye angalau mwanaume ana umri mkubwa kidogo, itasaidia kuweza kuongeza heshima, lakini pia kusubiriana katika umri wa uzeeni. Lakini daraja la kijamii, usije ukakurupuka ukaenda familia fulani ambayo na wewe na kwao ni tofauti kabisa. Ukifika pale unaweza ukashindwa kujiamini. Yawezekana mwenzi wako akawa anakupenda vizuri au rafiki anakupenda, lakini wewe mwenyewe tu usijiamini kwa kuungana na familia ya aina ile. Unatengeneza tu conflict ya akilini mwako na mawazoni mwako kwamba unadharaulika. Kwa hiyo nalo ulizingatie, mfanane. Elimu, usipuuze elimu. Kuna wakati inaleta changamoto.
Huyu ambaye ana elimu kidogo anajisikia kudharaulika au kupuuzwa. Ukija na wageni pale nyumbani mnapepeta ngeli. Helelele, of course. Ehe. Ye yuko tu hii mama, hii baba leyomba. Sasa hiyo achana nayo. Hey, hii mama hapana. Jitahidi angalau ajue jue, umsogeze. Ulimuoa na elimu ya chini, msogeze mahali fulani. Lakini pia ikiwezekana, kwa kadri iwezekanavyo, tuheshimiane bila kuweka elimu mezani ili tuweze kuishi vizuri. Elimu ina sehemu yake, lakini sio kila kitu katika maisha. Halo. Rangi au taifa nalo uweze ni swala la kuangalia vizuri, maana kwa tofauti za angalau makabila jirani yanaweza yakawa na unafuu katika kuhusiana, lakini kama utaifa ni mbali kabisa, kuna vitu vingi mtacrash ambavyo vinaweza vikasababishia changamoto nyingi. Muda hautoshi kueleza na kufafanua, lakini itoshe kuelewa. Habari ya imani au dini anayosali pia ni vizuri kuizingatia, lakini Biblia pia imeweka wazi usifungiwe nira na mtu ambaye ni tofauti na kile unachokiamini. Kwa hivyo yote haya ni mambo ya kuzingatia. Naongelea nadharia ya mfanano au similarity theory. Lakini tuna tabia na haiba. Tabia na haiba tutajifunza vizuri wakati wa kujifunza habari ya familia, lakini tabia na haiba zikiwa zina kwa mfano choleric akimuoa sanguine wanaweza wakaishia kugombana sana, lakini kumbe choleric akimuoa flegi wanaweza wakatembea vizuri. Mwingine ana shauti ni fujo mtawala, lakini mwingine ni mpole na maisha yanaweza kwenda kuliko hiyo. Lakini Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20, Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adam ili aone atawahitaji. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani. Sema lakini hakuona wa kufanana naye. Hii leo vijana wa kike na wa kiume tuko tayari kwenda kokote, tuko tayari kufanya maamuzi kokote, lakini ninakukumbusha, hakikisha afanane naye. Nani wa kufanana naye? Wanyama walipitishwa kama ambavyo Miss World wanapita, ndege wakapita, lakini Adamu hakuona wa kufanana naye. Lakini nakukumbusha leo nadharia ya mfanano imeboreshwa na utandawazi. Watu wanafanana au wanafanana kabla ya kuonana. Mtu anapata mwenzi huko mtandaoni. Hapa kuna jedwali hii inaonyesha kwamba miaka 1930 watu walikuwa wanajali katika hii swala zima la mfanano. Na ukiangalia jinsi namba zinavyoongezeka kwa kadiri miaka inakaribia 2024, tulikuwa tunapata wenzi kutoka kwenye familia, kutoka kwa marafiki, kutoka wapi. Hii leo wenzi, mnaweza unavyoona hizo namba zinabadilika, imehama kabisa kutoka kwa wafanyakazi wenzako au kutoka kwa kanisani au wapi. Sasa hivi kinachoongoza njia ya kupata mwenzi imekuwa ni mtandao. Utaona ambavyo inaenda kubadilika mpaka hatua ya mwisho. Habari ya mtandao na marafiki itakuwa ni sehemu ya tatu, lakini watu wanapata wenzi mitandaoni. Hajawahi kumuona kabisa, aliona picha ameilike, na alivyoilike akakliki kale katiki, na alivyokiliki kale katiki uchumba ukaanza. Sema oh oh. Na unaona mwisho wa siku hii inakuja kubadilika kabisa. 60% ndio imekuwa kubwa, ambapo watu wamepata wenzi wao online na maisha yanasonga. Tutapatana online, tutafanana, hatufanani, sio muhimu tena, lakini Mungu atusaidie kujua swala zima la kufanana kulingana na maelekezo ya Mungu. Nadharia ya pili ni kuchuja, elimination theory. Ameandika huyu Kirchhoff, lakini anasema katika hii hali ya kuchuja au elimination, una eliminate nini? Una eliminate ukaribu. Ukaribu hapa tunaangalia swala zima kile ambalo nilisema utaifa na nini mwanzoni. Unaangalia mahali ambapo ukipata dharura unaweza ukaenda ukweni kirahisi. Kwa hiyo mwingine anakuwa labda ameoa South Africa na mwingine kwao ni Amerika ya Kaskazini. Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingine mambo hayaendi, uchumi ni mgumu, changamoto zinaweza zikakukuta, lakini kama uko vizuri bado unaweza usione ni tatizo. Lakini katika mchakato mzima wa kufanana na kuishi, hii inaweza ikawa ni changamoto kulingana na mtafiti huyu. Lakini kundi la kijamii, social group, nayo inahitaji uweze kuchuja kwamba hili grupu ni la juu, na kisha unachuja mpaka unakutana na kundi lile ambalo mnaendana endana. Ndio nadharia ya kuchuja inavyofanya kazi. Mvuto, face attraction.
Wamekuvutia wangapi? Haiwezekani wakakuvutia wote. Halo, tuna bahati mbaya sana wadada wanafuatwa na watu wengi, lakini nikuhakikishie wewe kaka ambaye unadhani huyo unakuwa na mashaka na dada aliyewahi kuomba mahusiano na mtu zaidi ya mmoja, yule dada ndiye anajua ni nani anamhitaji. Wakaka wengi wamepoteza fursa za kuoa watu bora waliowapenda kwa sababu waliambiwa fulani ana mtu. Mwenye akamwambia fulani, tuliona fulani na amepaki gari pale. Umemuuliza muhusika kwamba we unamtaka nani, au muhusika amekwambia? Lazima atafuatwa, maana nyuki lazima wafuate maua. Haleluya. Kwa hiyo usiogope, na bajaji yako paki nyuma ya ile Prado. Tulia, kauka. Haleluya. Una baskeli yako, nyonga, nenda. Yeye ndiye atachagua, atakwambia wewe tunaenda, yule simtaki. Kwa nini unaogopa mbali? Mama, nimeambiwa fulani ana mtu. Mama. Wewe tukutane kesho nikwambie nadharia zilizobaki. Bwana kubariki sana.
Umefika, dunia itasikia. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event, jipange ili usikose kupata tumaini la milele.
Bwana ni mwema. Mkutano na wakati wote. Tunaenda kuimba wimbo wa kitabuni, wimbo namba 161.
Jipange.
Tusimame wote.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu Tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu mwema, unayeketi mahali pa siri palipoinuka juu sana mbinguni, jioni ya leo tunayo heshima kubwa sana kuja mbele zako kwa unyenyekevu. Tunakuja tukilisifu na kulitukuza jina lako. Tumekuja ili tusamehewe dhambi zetu. Tumekuja Bwana kusikia kutoka kwako. Tunaomba utufundishe, tunaomba utuonye, tunaomba utusaidie kupitia mikutano hii ambayo imekuja katika maeneo haya. Bwana, ninaomba ikalete wokovu kwa kila mmoja anayesikia. Wako watu ambao wanasikia kwa mbali katika maeneo haya, tunawaombea uwepo wako pamoja nao, na Roho wako Mtakatifu akazungumze nao, ukawasaidie maneno haya akalete wokovu kwao. Lakini kuna watu ambao wanasikiliza kupitia mitandao ya kijamii, hao nao tunawaombea Roho wako Mtakatifu awe pamoja nao. Tunaamini ya kwamba Bwana umekusudia kutuokoa, na ndiyo maana unazungumza nasi na kutusaidia ili tuweze kujua yatupasayo katika saa hii ya mwisho. Neema yako iwe pamoja nasi, endelea kutuongoza na kutusaidia. Tumia mtumishi wako Pastor Joshua Njuguna anapokuja kunena na mkutano huu, tunamwombea Roho wako Mtakatifu akamuongoze, ili kile ambacho umekusudia tuweze kukipata jioni ya leo na tukakipate sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa imani kwa jina takatifu la thamani la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Wapendwa, na wasalimu katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bado hatujasalimiana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane, kila mmoja tusalimiane, tusalimiane. Sasa hebu tusalimiane hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, mnapendeza sana. Wale mmekuja leo, najua hamkuwa hapa jana. Wale mmekuja leo mkaamua kukaa viti za mbele, mnapendeza. Kila mtu anamulika kwa uzuri mzuri. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu anakupenda. Halafu nashangaa wale walikuwako jana, kwani walikuwa wametoka wapi? Walikuwa wamejipaka nini? Kama ulikuweko jana, Mungu akubariki. Umeongezewa utukufu, ndio sababu unametameta. Mwambie mwenzako unapendeza. Kama tuko na wageni kwa mkutano, wainue mkono. Kama tuko na wageni kwa mkutano, wainue mkono wao. Inua mkono. Naona wageni mpo, inua mkono kabisa ni waone. Wageni, inua mkono bila kuogopa. Haleluya. Wageni wetu ambao muko, hebu simama tuwakaribishe. Simama mahali ulipo bila kuogopa. Vile umeinua mkono, nataka nikuhakikishie wewe ni wa mbinguni. Amina. Wewe ni wa mbinguni. Simama. Wale mliinua mkono hapa na hata huko nyuma, simama. Sitakuleta hapa mbele, inua mkono. Wale ndio hao wote. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Mkutano tuseme nini kwa wageni wetu? Na tutakapomaliza wageni wetu, usiende haraka. Nina zawadi nzuri kwako, nina zawadi nzuri kwako.
Na pasta ataitoa. Mketi kwa upendo. Tuombe. Jina lako Bwana litukuzwe. Naomba utuongoze, utufundishe, tukae kulingana na mpango wa mbingu. Neno lako linapotawala mioyo yetu, Yesu, jina lako litukuke na nyumba zetu zibarikiwe. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Yesu akamwambia mzee mmoja anaitwa Nicodemus, na akamweleza kwamba kuingia mbinguni tuweze kuandaa wanadamu wote, ili uweze kufaulu kuingia mbinguni sharti uzaliwe mara ya pili. Na ndiyo sababu Yesu alikaa mlimani, akakaa pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, basi enendeni ulimwenguni kote, endeni. Na hiyo ndio inafanya tuhubiri hata hapa. Enendeni ulimwenguni kote, mukawafanye watu wa mataifa yote. Hapo hakuna taifa limebaki. Taifa la Tanzania, taifa la Kenya, taifa la Botswana, mataifa yote duniani, mukawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Amina. Kuwa wanafunzi wangu. Amina. Akasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Neno la Bwana linasema twende ulimwenguni kote, na kwa sababu hawezi kwenda Australia, unaweza enda, lakini ukiona haujaenda mpaka sasa Australia, ukweli ni kwamba hutaenda. Na ukiona haujaenda South Africa kuhubiri, ukweli ni kwamba hauwezi enda. Na sasa nasema basi enendeni ulimwenguni kote. Uzuri wa Yesu katika hiyo sheria hakuweka uende maili ngapi au kilomita ngapi. Basi tunapohubiri hapa Iringa, hata sisi tunaenda. Na ndiyo kanisa wakaandika I'll go, nitaenda. Na ndiyo neno la Bwana inasema amri ni moja tu, muwafundishe na muwafanye kuwa wanafunzi wangu. Halafu akaongeza katika maneno hayo akasema sio tu kuwafanya kuwa wanafunzi wangu, akasema sio tu kuwafanya waweze kuwa wanafunzi wangu, muwabatize. Wabatizwe katika jina la Baba, wabatizwe katika jina la Mwana, wabatizwe katika jina la Roho Mtakatifu. Amina. Na ndivyo Yesu aliambia wanafunzi wake, akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu akaahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia. Wapendwa, Yesu atakuwa pamoja nasi. Na ujue sio sisi tuko hapa Tanzania tuliahidiwa, sio sisi. Ahadi hii aliambia wanafunzi wake, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia watu wake wote wafundishwe, wabatizwe na watayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wapendwa, neno la Bwana linasema kwamba wakishafundishwa kuwa wanafunzi wa Yesu, wakafundishwa kuwa wanafunzi wa Yesu, neno la Bwana linasema na linaeleza vizuri. Neno la Bwana linasema likieleza vizuri kwamba wanakuwa wanafunzi wa Yesu, lakini hata hivyo haikutosha, kwa sababu watu hawakwenda. Na ndivyo inasema, muwafundishe kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Hata kama tumeambiwa twende duniani kote, Na niko na kabunyama kamekataa kwenda, wakati wanadamu walikataa kwenda, naye kakakataa kwenda. Kashindwe kwa jina la Yesu. Maana neno linasema kwamba ni waende katika dunia nzima wafundishwe, na kutokana na hiyo neno la Bwana linasema, nasema huo ndio ubatizo, huo ndio ubatizo. Na ubatizo umetajwa katika Biblia mara 80. Wapendwa, ubatizo umetajwa katika Biblia mara 80. Halafu neno linasema amini amini, huyo ni Yesu alimwambia, amini amini, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na ndivyo anasema amini amini. Yesu alimwambia, akamwambia Nicodemus, amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wote ambao tuko hapa na wale ambao mnanitazama kutoka nyumbani, na wale mnasikiza mkiwa kwa gari, na wale mko kwa mikutano hata kwa mahoteli, sikia nikuambie leo, usipozaliwa mara ya pili, wewe umejiwekea X na umemwambia Bwana, mimi mbingu yako sitaingia. Yaani kuwekwa tu kwa maji peke yake. Na ndiyo Yesu akaapa akisema, amini amini nakwambia. Nicodemus akashangaa, mtu ambaye amesoma. Nicodemus alikuwa na cheo, na hiyo ni Yohana 3 fungu la 5. Lakini ukianzia hapo fungu la kwanza na kuendelea, utasikia alikuwa ameenda kwa Yesu usiku. Na watu kwenda kwa wakubwa usiku hawakuanza leo, maana hiyo ni mambo na barabara za kutafuta rushwa, muonane kwa hoteli ama uende kwake usiku. Na ndio akaenda kumpembeleza kwa maneno ya uongo. Lakini Yesu akamwapia, akamwambia, usipozaliwa mara ya pili, nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutauona ufalme wa Mungu. Mpendwa, jioni ya leo nataka nikuelezee wazi, na ndipo uweze kujua ili uweze kwenda mbinguni na uwe mmoja wao. Jana tulisoma na leo tunasoma, na ndio anasema aaminie na kubatizwa ata, aaminie na kubatizwa ata. Mwambie aliye karibu nawe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Na ulenge na kidole, lenga yeye na kidole, mwambie aaminie na kubatizwa ataokoka. Haujasema kitu. Usifikiri maana ako karibu na wewe hapo anasikia. Si watu wote husikia. Wengi wana mawazo mazito, kwa hivyo hata utaongea anasikia kama ni kelele kule nje. Mwambie kwa nguvu, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana mmoja, sikia neno linasema katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 5, Bwana ni mmoja, imani ni moja, na ubatizo ni Bwana ni mmoja na imani moja, na hata ubatizo ni, hata ubatizo ni. Hapa neno la Bwana linasema wazi, Bwana tunayemwamini ni Yesu Kristo na ni mmoja. Imani ni moja, hata kama watu wako na imani tofauti nyingi, lakini zote ni zao. Ile ya kweli ni ya Biblia, na batizo nazo ni nyingi. Nilishangaa sana, tulienda kuhubiri kule kwetu nyumbani Kenya, tukaenda kuhubiri sehemu moja, tukakuta mahali kulikuwa na mkutano mkubwa, watu walikuwa wamekusanyika wa dini moja, dhehebu moja, walikusanyika kwa siku tatu, maana walikuja Ijumaa, wawe pale Jumamosi, Jumapili waamini wao walikuwa wanabatizwa. Ilikuwa ni siku kubwa ya ajabu ya ubatizo.
Na maana tulikuwa tunawajua na tuliwasikia, kaambia mwenzangu twende tukasikie na tukawaone. Tukakuta mkutano ni kama huu, lakini hawakuwa wengi hivi, na walitoka sehemu nyingi za Kenya. Wabatizwa walikuwa wanafichwa upande wa ndani, wote wabatizwa wamewekwa kama huko mbali mbali, halafu kule wanabatiziwa, maana si ubatizo wa maji, ni mbali kama kule watoto wanaabudia, mahali watoto wako kule barabarani, na waamini wako hapa, na wakubatizwa wako hapa. Wanapelekwa mmoja, yule akishabatizwa huyu anapelekwa safari, badala ya kwenda kukaa hapo hapa unakaa mbali usiwaone. Tukauliza shida iko wapi? Mahali wanabatiziwa ni pa ajabu, maana ni kama kwa meza hii imewekwa ngazi, unasimama na hiyo hata iko juu zaidi ya meza, iko juu, unasimama hapo. Nyuma yako haijatengenezwa kama meza, nyuma kuna mti mrefu na mwingine mrefu, na hata hapa usimami kwa meza, unasimama kwa mbao na miguu inatokea mbele, halafu unakaa kwa mpango hivi na miguu imetokea yote mbele, halafu mikono inafungwa, ndipo ukae kama Yesu alivyobatizwa, alivyosulubiwa. Na wakati huo umefungwa na mkanda, mkono kwa mkono, mguu unafungwa, mguu mwingine unafungwa, na huna viatu. Elewa, huna viatu, maana wakati wa kubatizwa uende hapo na manguo mengi, ni mguu kavu, na ndio inafungwa, na wewe mwenyewe hapa kwa kiuno unafungwa kwa mti. Wanaume wanakuja wenyewe, wanaume hapa vile imefungwa hapa juu, hapa kando kuna ngazi, na hapa kando pliers, usimnaijua ile ya gari ile ambayo inasaidia hata kuvuta na kufunga nati. Mwanaume anakuja na pliers, vile umefungwa kidole hiki umefungiwa hapa, kidole hiki ndio kinatolewa hii kucha, na hiki kikitolewa kucha na unaenda diagonally, mguu huu ndio sababu hauna kiatu, na unatolewa kucha. Ukiwa hapo unalia, mhubiri yako hapo anasema Yesu alilia kwa ajili yako, Yesu alitoka damu kwa ajili yako. Na wanasema na maana tena saa hiyo ndio wanashauriwa baada ya kucha kutolewa, wanaambiwa badala ya tung'oe yote mbili, maana Yesu alipigiliwa misumari kwa miguu yote miwili na misumari kwa mikono yote. Sasa tukaona na tulipanga na Mungu alitushauri tutoe kucha peke yake ambayo itapona haraka na ingine irudi, kuliko kugonga msumari. Kitambo wameng'ang'ana na kucha na kucha, hata ukiangalia vile kucha yako iko sasa itashikwa wapi na pliers. Kitambo wameng'ang'ana na kucha, na kucha ya mguu ndipo ing'olewe. Watu wanalia, ndio sababu inafanyiwa mbali, ili wenye kubatizwa wasisikie, maana watatoroka. Wanakaa mbali, na hapa ndani wanawekwa shughuli nyingi busy, nyimbo nini, kuruka, kupiga ngoma, na wameonywa kabisa Wakristo, hakuna anapaswa kusema kile kinatendwa huko. Kucha hii kitambo imeenda na hii ingine kitambo imeenda, watu wanalia, wanalia, breaks zote zinafunguka. Halafu watu wakitoka hapo wamechanganyikiwa, na wanaambiwa, ukilia unaambiwa lia, Yesu alilia kwa ajili yako. Damu ikitoka Yesu, damu ilitoka kwa ajili yako. Lakini Biblia inasema Bwana ni wangapi? Bwana ni wangapi? Imani ngapi? Ndipo walimwendea kulingana na Biblia. Zamani zile kule Yerusalemu, Uyahudini, walimwendea Yohana waende wakabatizwe naye. Huo ambao tulikuwa kwa hiyo dini kuona unaitwa ubatizo wa kung'olewa kucha ya mguu na mkono. Unauliza, kucha katika mwili ndio iko na dhambi kuliko kila mahali? Na hiyo ndio waliona rahisi.
Lakini Uyahudini ubatizo aliye introduce ni Yohana, ni Mathayo 3 fungu la 5 na la 6. Ndipo walimwendea Yerusalemu na Wayahudi na Uyahudini mwote na nchi zote za kando kando ya Yorodani, naye akawabatiza katika mto wa Yorodani. Walienda wote na wanaenda wanatoka Uyahudini na kando kando ya Uyahudini, wakaenda Yorodani. Na wale mmesoma mnajua Yorodani ni mto. Walienda Yorodani. Halafu huku akizungumza na wakiziungama dhambi zao, na yeye anawazungumzia maneno mazuri ya Yesu, halafu anawabatiza watu wakiungama dhambi zao, na ndio walienda kubatizwa. Haubatizwi iwe mshiriki, unabatizwa uungame dhambi zako. Haubatizwi uwe mshiriki. Unakuja kuwa mshiriki, unashirikiana na waliobatizwa ambao ni kanisa la Mungu. Lakini kubatizwa ni kuziungama dhambi zako. Wacha nikuambie, walienda Yorodani. Yohana Mbatizaji hakuwa na kazi ingine, alikuwa anaamka asubuhi anaenda Yorodani, anaenda anawabatiza watu wengi. Na uzuri hakuitisha hata shekel moja. Pesa za huko zinaitwa shekel. Hakuitisha hata moja, hakulipisha ubatizo. Na ninataka niwatangazie dunia nzima, kila mmoja anayesikia sauti hii, ubatizo haulipishwi. Neno la Bwana linaonyesha, neno la Bwana linasema wazi, ubatizo haulipishwi. Yohana angelipisha angekuwa milionea. Alikuwa Yorodani kila mara, na ndio mto Yorodani ukawa na sifa kwa sababu ya ubatizo. Yeye Yohana ndio anaitwa Yohana Mbatizaji. Mpendwa, Yohana Mbatizaji. Ukisikia mtu ameitisha pesa za ubatizo, mwambie ushindwe kwa jina la Yesu. Neno linasema mmepewa bure, nanyi mpewe. Vile mmetoa mmepewa bure, toeni bure. Hata kama ni watu 1000, hakuna kulipisha pesa. Pasta ingie kwa maji, akae hapo. Kama hana watu wa kumsaidia, abatize, abatize. Akizimia atatolewa. Kama kuna watu wa kumsaidia, watakuja wasaidiane naye, wabatize. Na hata kama ni wangapi. Wakati mmoja tulibatiza tukiwa na mchungaji mwingine, tulifanya crusade kule kwetu, halafu watu wakaja, na walipoamini watu 600 na kitu, tukaingia mtoni. Kuna wawili tulikuwa tunangojea waje, nalo gari likawachelewesha kule walikuwa. Lilipopata shida walisimamishwa, wakashikwa na polisi, ilikuwa na shida, hawangeweza kufika. Wawili tukang'ang'ana, wawili watu 600 tukang'ang'ana ndani ya maji, na maana lazima wabatizwe wote kama wameamini. Tukang'ang'ana mpaka mwisho. Tulipomaliza kila mtu tulitoka kwenda nyumbani mahali tulikuwa tunakaa. Maji ya moto, uzuri wa mama wa pale ni wazuri, maji ya moto ya kunywa, halafu tukienda, maana ni sehemu za baridi, halafu maji mengine ya moto huko na kunywa, moto huko tayari. Lakini uzuri ni kwamba kesho yake hatungeenda mahali, mwili ilikwama na ikakasirika. Yesu alienda Yorodani akampata Yohana. Neno la Bwana linasema alipomwona anakuja, Yesu akamwambia, na Yohana akamwambia, siwezi kukubatiza, mimi nastahili kubatizwa nawe, mbona unakuja kwangu? Yesu akamwambia maneno haya katika Mathayo 3 fungu la 15, akasema, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Na kama Yesu alibatizwa, Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yesu mwana wa Mungu alitoka mbinguni na alibatizwa, na akasema, alimwambia Yohana, kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Na hapo 3:16-17 inasema mara alipobatizwa akapanda. Napenda hilo neno, yani alipobatizwa, yani alikuwa ndani ya maji, alipobatizwa akapanda kutoka majini. Hiyo inakuambia nini? Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Elewa mapema. Amina. Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Na kama hakubatizwa na hakunyunyuziwa maji kwa uso, neno linasema kweli alipobatizwa alipanda kutoka majini. Na ndivyo inasema alipopanda kutoka majini, neno la Bwana linasema ajabu ni hii, alipanda kutoka majini. Wakati alipopanda, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Yaani alipopanda kutoka majini, neno la Bwana linasema alipobatizwa tu alipanda kutoka majini, halafu mbingu zikamfunukia, Roho wa Mungu akashuka. Sikia neno la Bwana mpendwa, linasema kwamba aliposhuka akapanda na Roho anashuka, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti inasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Swali ni hili, nani alisema maneno hayo? Nani alisema maneno hayo? Mbingu ilipofunguka, nani alishuka? Mbingu ilipofunguka, nani alishuka? Nani alibatizwa? Nani alishuka? Nani aliyesema huyo ni mwanangu? Nani huyo? Unapobatizwa mbingu inashiriki kwa ubatizo wako. Baba akiwa mbinguni anasema huyu ni mwanangu. Roho wa Mungu naye anaingia kwako. Hapa hakuna mtu amebatizwa. Siamini hapa kuna mtu amebatizwa. Ukibatizwa mbingu zinafunguka. Ukibatizwa mbingu zinafunguka. Neno linasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja mwenye dhambi mmoja Na ukibatizwa mbingu zinafunguka, na zikifunguka Roho wa Mungu anashuka, na akishuka mbingu inanena. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Hata kama kalizimika tunaendelea. Wapendwa, haleluya. Hata kama kamezimika tunaendelea. Maana naamini muko hapa mnaona neno la Bwana linasema wazi na inaonyesha watu wa Mungu wakibatizwa. Watu wa Mungu wanabatizwa. Baada ya maneno hayo, watu wa Mungu wako majini. Hiyo picha unaona hapo, hawa ambao wanabatizwa ni Wahindi, ni Wahindi, na sio Wahindi tu kule India wanabatizwa. Wanasema wanabatizwa Indonesia, katika nchi ya Indonesia, katika nchi ya Indonesia nao wanabatizwa. Haleluya, wanabatizwa. Na ajabu, wale mnaweza kuona, wale mnaona hapo, mnaona wakibatizwa.
Mnaona wakibatizwa? Unajua unaweza sema ndio na uone kitu, lakini ndipo uonekane na ijulikane unaona, utasema ndio, na kumbe unaona kwa macho ya kiroho. Na kuuliza, unaona wakibatizwa? Na kama unaona wakibatizwa, nani huyu yuko kwa maji? Niambie, nani huyu yuko kwa maji? Mwanaume ama msichana? Kama unaona wakibatizwa, mwanaume ama msichana? Amevaa t-shirt ya rangi gani? Nyeupe? Kweli ni kama unaona. Umeona katoto kako hapo kwa ukuta kakiona? Kameketi chini kama msichana, umekaona? Na nyinyi ambao hamuoni, itikeni munaona, maana wanaona kwa ajili yenu. Si hata nyinyi mumekaona kasichana? Mungu awabariki. Na ajabu ni kwamba neno la Bwana linasema huyo ni Yesu msalabani. Anasema katika Warumi 6 fungu la 3 na la 4, fahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, kufa kwa Yesu msalabani. Halafu basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Hiyo ni Warumi 6 fungu la 3. Kusudi kama Kristo, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wake. Amen. Tuenende katika upya wake. Amen. Kuzikwa kwa dhambi zetu katika kaburi la maji ya ubatizo, kwamba tunapoamini tumezikwa katika kaburi la maji la ubatizo. Unapoingizwa kwa maji umezikwa pamoja na Kristo. Ndiyo hapa inasema kufufuka kwa maisha mapya katika Kristo. Halafu inasema maana yake nini hiyo? Ubatizo. Maana yake nini hiyo? Ubatizo. Neno la Bwana inasema, neno la Kigiriki ikisema kwa lugha ya Kigiriki, maana yake ni batizo. Maana yake ni kutumbukiza. Maana yake ni kuzamisha, kuingiza chini ya maji. Mpendwa, ubatizo ni kutumbukizwa ndani ya maji. Ubatizo ni kuingizwa ndani ya maji. Ndiyo inasema batizo, unaingizwa ndani ya maji. Hatua ya kwanza, tubu. Hatua ya pili, hapo hapo Matendo ni 2 na fungu la 38, kwa wale mnaona na kusikia. Kama hauoni, sikiza. Kama hauoni, maana wewe si fundi na huwezi kuunga waya yoyote. Kama hauoni, sikiza ili usikose yote. Na ndivyo inasema, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, muondolewe Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Kipawa cha Roho. Hiyo ni Matendo 2 fungu la 38. Hatua ya pili, kando na kutubu, amini. Neno la Bwana linasema amini. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana analizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 13 inasema, kwa maana katika roho mmoja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili, kuwa mwili, kuwa mwili, na kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Sasa angalia mwenzako, hebu muangalie mwenzako, kama kila mmoja ni kiungo. Unaona yeye mwenzako anafanana na sikio, ama anafanana na pua, ama anafanana na jicho, ama mdomo. Yeye ni nani? Kila mmoja ni kiungo, lakini sisi wote ni mwili wa Kristo. Amina. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Amina. Mathayo 28 fungu la 19, pale pale tulianzia. Yesu anasema, Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa mkiwabatiza kwa jina na haleluya. Wale mnaona, soma maneno hayo, inasema una uwezo wa, kama unaona kitu soma hayo maneno hapo, inasema una uwezo wa, una uwezo wa. Na wale hamuoni kitu, kaa kana kwamba unaona, hata kama hauoni, una uwezo wa chagua hivi sasa, maana ukweli mtupu, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Na wote wanaoenda mbinguni kwa ukweli wamebatizwa, tunaenda mbinguni. Una uwezo wa, una uwezo wa. Geukia aliye karibu nawe, mpe onyo, mwambie una uwezo wa kuchagua. Twende na wewe mbinguni, ubatizwe, ubatizwe, twende na wewe mbinguni, ama ukatae ubaki. Mwambie una uwezo wa kuchagua. Twende na wewe mbinguni, na tikiti ni kubatizwa. Mwambie tikiti ni kubatizwa. Sasa angalia hao wanakuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Unaona nyuma ya huyo mwanaume wako wanaume wangapi? Nakuuliza, nyuma ya mwanaume aliyeketi wako wanaume wangapi? Wale mnaona hapa mmenyamaza, na kama hamuoni uinue mkono. Nyuma yake jamaa ambaye ameketi wako wanaume wangapi? Mmoja ana rangi gani na mwingine rangi gani? Wote wawili, nani ana rangi ya kupendeza? Ni wa nyeupe, huyo ni malaika wa Mungu, na aliye na rangi nyeusi Ibilisi. Chagua hivi leo uende upande wa Yesu ama upotee. Batizwa kwa maji mengi, wewe ni wa mbinguni straight. Kataa kubatizwa kwa maji mengi, wanadamu uende kwao wakung'oe kucha, kucha zing'olewe, la sivyo ukaruke moto. Tulikutana na pasta mwingine, naye ni wa ajabu, anaweka moto hapo, ni wa ajabu. Wafuasi wote wanapangwa laini, lakini wamefanyishwa mazoezi. Halafu moto ni mkubwa, umeongezwa kuni. Halafu pasta ni mwerevu, anakaa mbali, anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kubatiza. Saa hiyo ukisikia na kubatiza, unakimbia kuku kuku kuku, kifika kwa moto unaruka. Pande ile ingine wametandika vitu, unaruka kwa moto, unaruka juu, na kando kando kuna ndume zina nguvu mbili hapa na hapa, tunawaita undertaker. Undertaker ni kama wale wa mazishi wanabeba maiti. Unaruka kwa ajili ya uoga, ukianguka kwa moto wanakutoa haraka, na wanasema ulikuwa na dhambi ambao zimeoshwa na moto. Kwa hivyo hiyo kuungua si dhambi sana, ni dhambi zimemalizwa kwa moto. Kuna wanadamu maana wanataka kwenda mbinguni, wameteseka, wameng'olewa kucha, wameruka moto, wamepita chini ya bendera, lakini ubatizo wa kweli kuzamishwa majini. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Yesu. Neno la Bwana linaonyesha, angalia watu hao, waangalie. Ona jinsi walivyo wengi wameenda kubatizwa. Angalia watu hao, ndio angalia wengine. Hiyo ni swimming pool, na wanaobatizwa unawaona wengi wengi wanabatizwa. Angalia umati huo, hawa si wadudu vile unaona hapo. Ukiona vitu ndogo ndogo mingi unafikiri ni njugu zimemwagika ama mbaazi. Hawa ni wanadamu. Hii ni dalili ya kuambia kama hauendi mbinguni hatutakumiss. Elewa, kama hautapatikana huko hakuna mtu atahuzunika, maana hata hautajulikana hukuja. Ni mbingu tu itajua hukuja. Angalia jinsi, na huu ni ubatizo mmoja. Wengi wengi kama mchanga wa bahari. Angalia sasa, wanatayarishwa ndio wakabatizwe, ndio hao wengi. Na hao wachungaji wamesimama hapa. Huyu mrefu ninamfahamu, amekuja Na amewahi kuhubiri kwetu, hata pastors wanamjua. Aliitwa Pastor Falkenberg. Sasa amelala katika Bwana. Lakini alibatiza watu maelfu na maelfu. Alitoa mali zake. Angalia watu kwa mto sasa. Angalia watu kwa mto wanabatizwa. Ona jinsi walivyo wengi. Sasa wewe ndio umebaki, nataka nikuhakikishie. Wewe ndio umebaki. Kama hujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, ni wewe umebaki. Na ndio nikumalizie. Sasa ukiangalia hapa, picha hizi unaziona ndani ya mto, zinachukuliwa kwa ndege. Hii si kamera na hii si drone. Maana ukiangalia kutoka huko chini ya mto mpaka huko juu, hizi vitu unaona nyeupe si makaratasi, ni wanadamu. Ndio ujue watu wako na shughuli za kwenda mbinguni. Matendo 22 fungu letu la mwisho, Matendo 22:16 inasema, basi sasa unakawiria nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliita jina lake. Wewe unakawiria nini kama haujabatizwa? Na ndivyo neno linasema, hawa wote unaona ndani ya maji, na wote wamevaa mashati ya white, mikono yao iko juu. Ukiangalia mbele yake utaona kuna mtu amemshika. Wote wanaomba wakati mmoja, wanawabatiza. Mara tu unapobatizwa unapata tikiti ya kuingia mbinguni. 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 Mwambie aliye na karibu nawe, unapewa tiketi ya kuingia mbinguni. Muangalie uso wake anakaa namna gani. Na wacha nikuhakikishie, nauli yako ya kwenda huko pia iko tayari. Nauli yako ya kuingia huko iko tayari. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio unaona hapa wanabatizwa, na ukitaka kujua utaingiaje mbinguni, angalia hapo. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tajiri wa matajiri, Mwokozi wa ulimwengu, anawaambia ingieni katika ufalme wa baba yenu. Ingieni katika ufalme wa baba yenu. Hebu angalia hiyo picha uone kama utajua mtu labda kutoka hapa Kihesa, kama kutoka Iringa. Unaona mwingine ambaye anafanana na Pastor Bomani, hebu angalia vizuri. Wapendwa, haleluya. Hata ukiangalia mpaka kesho jioni hautaona mtu anafanana na yoyote hapa. Maana kuingia mbinguni tutabadilishwa mili. Tutabadilishwa mili. Tutabadilishwa mili. Mwambie mwenzako tutabadilishwa mili. Hiki kimwili kinakuhangaisha saa yote, chakula chakula saa yote kinarararara hapa, kinakuhangaisha mpaka karibu kikupeleke jehanamu. Kitaachwa hapa duniani. Kishindwe kwa jina la Yesu. Tutapewa mwili wa utukufu. Tutakuwa tayari kuingia katika umilele. Haleluya! Hiyo ndio inaitwa tumaini la. Sema kwa nguvu, ni tumaini la. Wapendwa, ni tumaini la. Tutaingia katika mji mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Inaitwa tumaini la. Na tutaingia katika umi. Na tumaini lenyewe ni rami. Tumaini lenyewe ni rami. Na watakaoingia huko ni walioba. Na tukienda huko tutapumzika siku ya. Haleluya. Inua mkono wako, haleluya. Bwana asifiwe. Ubatizo ni mmoja na Bwana ni, na imani ni, hata sabato ni, na sisi wote tutaenda kwa Bwana. Mwambie aliye karibu nawe, tutaenda na wewe.
Simama. Ukishamwambia hivyo simama. Tutaenda na wewe. Wacha nikuhakikishie. Na hata wageni wetu ambao wako hapa siku ya leo, tutaenda nao mbinguni. Amina. Tutaenda nao mbinguni. Amina. Nataka tufanye maombi ya pekee sasa. Tunafanya maombi ya pekee. Wageni wetu, kila mmoja aliyeleta mgeni, njoo hapa mbele na mgeni wako, maana tutatoa zawadi kwao. Wale wote pia walikuwa hapa jana wanaomba na wanataka kutayarishwa kwa ubatizo, njoo hapa mbele, maana tutafanya maombi kwa ajili yako. Tunapofanya hivyo siku ya leo, naombea wanaume peke yake. Wanaume watakuja wasimame pale, na wageni wetu waje hapa mbele. Kila mtu aje na mgeni wake wasimame hapa. Kama umekuja na mgeni, uje na mgeni wako msimame hapa. Halafu wanaume wote wasimame ile laini. Leo tunaombea wanaume peke yao. Kesho tutaombea kina mama. Na kila mtu asimame na mgeni wake. Hapa hakuna mchezo. Simama na mgeni wako pale. Wanaume wote upande huu, wanaume wote wasimame hapa. Tunawaombea. Kesho tunaombea kina mama. Kila mtu tutamuombea. Tutaombea hata na vijana wetu. Wanaume wote kule pembeni, lakini hapa wageni wetu. Na kila mtu asimame na mgeni wake. Na wale wote pia walijitolea jana na hata leo wanataka kubatizwa ili twende nao mbinguni, nao waje wasimame hapa nyuma ya wageni wetu wale tuliwaombea jana na wanataka kubatizwa. Wanaume msipange laini hapa, mtakaa kona ile hapo. Wanaume mtaenda kona ile ili tusifungie wageni wetu. Tunataka wageni wetu wawe hapa, kila mmoja walete wageni wetu, maana ni wa pekee. Hawa Pastor Mushora utawaombea kwa bidii. Halafu Pastor Ndora alienda wapi? Hayuko karibu, atakuwepo. Basi wageni njooni hapa, nyinyi ni wa maana, maana tutaingia na nyinyi mbinguni. Njooni hapa. Halafu mzee Manase na wale wazee timu ile tulichagua, mulete zile zawadi zetu hapa. Wakubatizwa simameni hapa. Wote ambao tuliwaombea jana ni wakubatizwa, njooni kwa laini hii. Njooni kwa laini hii. Wakubatizwa ndio weka hapo. Hapo. Asanti, weka hapo. Wageni wetu tunahitaji wapewe zawadi. Wageni wetu, kama wewe ni mgeni na mko hapa, watapewa zawadi. Wakubatizwa wote mnapewa zawadi. Kila mmoja mnapewa zawadi, na mtapewa baada ya sisi kuomba. Hapa watu wa Mungu wa Kihesa, watu wakarimu wa ajabu. Amina. Kila mama leo ataenda na ulezi, atapewa pakiti moja ya ulezi. Hebu pakiti moja ya ulezi. Watoto wataenda kunywa uji. Haleluya. Na iko hapa wageni hata wakija Kihesa yote haitaisha. Chini ya meza imejaa na ingine imejaa. Na ninaomba Daktari Devota, wewe utakuwa mmoja wa kusupply kwa wamama wenzako. Muje pamoja na mke wa mchungaji, muje muweze kusupply. Ndipo hawa Pastor Mshora utawaombea. Halafu Pastor Ndora utaombea wanaume peke yao. Hakuna duniani, hakuna mnyama yuko kwa shida kama mwanaume. Duniani hakuna mnyama yuko kwa shida kama mwanaume. Kwa hivyo utawaombea, maana mwanaume vile unavyomuona hana rafiki, hana mtu. Hata ukiona mtu amependa mwanaume, ni pesa yako inafuatwa. Uko kwa shida. Mama yako anangojea pesa zako, mke wako anazitaka, ndugu zako wanataka hizo pesa, dada zako wanakufuata. Ukitokea kwa barabara, polisi ameinua mkono, anakusimamisha na anataka pesa yako kitu kidogo.
Lazima utoe. Na ajabu ni kwamba ukifika kanisani, pasa amekuitisha unga, amekuitisha pesa ili ikanunuliwe ya kuhubiri. Mwanaume nani atakusaidia jamani? Na hata ukifika nyumbani, umbwa wako unaona anacheza, anaweza kutingiza mkia wake hapa, maana utalete nyama. Lakini siku mbili akingoja akitingiza na hujaleta, siku ingine utaona umbwa anakuangalia hivi anakuambia bure wewe. Unakaa bure kwa kila mtu mwanaume. Oi, Mungu wanaume aje haraka aokoe wanaume kabla hawajakufa. Wanaume ni wachache sana kanisani, wanaume ni wachache kwa matanga, wanaume ni wachache kwa harusi. Oi, Mungu wanaume. Na wanaume ni wengi sana kwa jera, wanapatikana kwa wingi kwa jera, na ni wengi kwa hospitali, wakilala kwa ICU, nyumba ya mahututi, inaitwa ya mahututi. Ndio wakilala wa mama 10 na wanaume 10, wanaume 9 wanakufa, mwanaume mmoja anatoka, lakini mama moja ndiye anakufa, wa mama 9 wanatoka. Wanaume wanakufa ovyo ovyo. Mungu atuhurumie wanaume. Pastor Dora, uombee wanaume hawa kwa bidii. Kwanza tutaomba ndio wamama hawa wapewe ulezi, na wakubatizwa wapewe ulezi. Wageni wetu wote wa mama wapewe ulezi, na wanaume hawa nao waombewe, waombewe. Hata heri maombi ina nguvu kuliko ulezi. Na Mungu awabariki. Amina. Na wale mmetoa unga huu, Mungu wetu awabariki mara 100. Na kesho mlete ingine, maana hii ni wiki ya sherehe. Hii ni wiki ya sherehe mpaka wiki ijayo. Watumishi wa Mungu, ombeni kwanza, ndio zawadi zifuate.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kuleta mkutano huu makini namna hii kwa wakati kama huu hapa Kihesa. Tunakushukuru maana dunia inabarikiwa. Tunazo shuhuda kutoka kila mahali katika nchi hii na nje ya nchi hii, namna watu wako wanavyobarikiwa na mikutano hii. Tunaomba Baba kwa ajili ya wageni wetu ambao wamepata nafasi ya kuja moja kwa moja katika kituo hiki kikuu. Lakini tunapowaombea hawa, tunawaombea na wengine walioalika wageni katika vituo vyao, na wengine walioalika wageni katika nyumba zao, na wengine walioalika wageni katika biashara zao, ili tu kwa pamoja tupate fursa ya kusikia mausia yako. Na hivyo Bwana, tunawaombea wageni wote waliohudhuria kwa siku hii ya leo, ya kwamba Mungu uwe pamoja nao, ya kwamba Mungu uwalinde, ya kwamba Mungu uwatunze. Ikiwa yuko mgeni fulani anayepitia changamoto fulani ngumu, yaweza kuwa ni ugonjwa, na amekuheshimu na kuja Bwana kuyasikia mausia yako, tunaomba mgeni huyo kwa mamlaka ya jina lako Yesu, jioni ya leo tangaza kupona kwake. Ikiwa yuko aliyefungwa katika vifungo vya mateso mbalimbali, ikiwemo mateso ya mapepo na majini, na amekuheshimu namna hii, tunaomba Bwana jioni ya leo tangaza kufunguliwa kwake. Ikiwa yuko mgeni anayepitia changamoto fulani ngumu katika maisha yake, yaweza kuwa ni changamoto za mahusiano katika ndoa yake, yaweza kuwa ni changamoto katika kazi yake, katika ofisi yake, changamoto katika biashara yake, changamoto ya mahusiano kati yake na majirani zake na wanadamu wengine. Kwa kuwa amekuheshimu hivi Bwana, leta suluhu katika changamoto yake. Wala ambao wamekuja Bwana na wana watoto, unapowabariki wao, bariki na watoto wao. Wale waliokuja Bwana na wana waume, unapowabariki wao, bariki na waume zao. Wale waliokuja hapa Bwana, kwa sababu wamekuheshimu namna hii, Ebu Roho wako Mtakatifu aingie ndani yao, aendelee kuwafundisha, aendelee kuwahekimisha, tena hata wao kesho wakaalike na wageni wengine, ili Mungu kwa pamoja watu wengi tupate nafasi ya kulisikia neno lako kwa wakati kama huu na kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako. Unapowabariki wageni hawa, ipo timu kubwa pia ya watoto wako, wanaume kwa wanawake, ambao wameisikia sauti yako na wao wamefanya maamuzi ya kubatizwa. Wengine wako hapa na wengine kwenye vituo mbalimbali huko. Wote tunaweka katika mikono yako Bwana, ya kwamba maamuzi walioyafanya, asiwepo yeyote tena atakayewakatisha tamaa, asiwepo yeyote tena atakayewarudisha nyuma. Wadumu kuwa waaminifu na endelea kuwalinda mpaka siku watakapobatizwa. Na kwa kufanya hivyo, wao na sisi tutayarishwe kwa ajili ya marejeo yako. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, sikia maombi yetu, kwa kuwa tunaomba kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya mbaraka mkubwa wa mikutano hii ya Kihesa Net Event. Pamoja na hayo, leo tunakushukuru kwa ajili ya mbaraka wa kufanya wanaume waweze kuwa viongozi katika familia zao, waweze kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali. Na Mungu wa mbinguni, tunawaombea wanaume walioko hapa, lakini hata walioko kule mbali, waliosikiliza mahubiri haya na hata ambao hawakuangalia kwa leo, wanaume wote wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Wanapopanga mipango ya maisha yao, Bwana ukabariki mipango yao. Wanapokuja wakiwa na maombi, ukasikilize maombi yao na kuyajibu. Wanapokuja mbele zako wakiwa na jambo lolote kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya familia zao na kwa ajili ya jamii inayowazunguka, Bwana ukasikie kuomba kwao na kilio chao. Baba wa mbinguni, kukiwa na wanaume wanaoumwa jioni ya leo, tunaomba ukawaguse wakapone. Ikiwa kuna wale waliokata tamaa na wengine wana changamoto za kisaikolojia na wengine wana changamoto za kifamilia, Bwana kaguse maisha yao na kuondoa changamoto zote. Na kwa hakika kila ambaye anahitaji jambo lolote, msaada kutoka kwako, mpatie, ili kusudi watokee wanaume waliotulia, waliotulia kwako miguuni pako Yesu, waliotulia katika neno lako, waliotulia ambao watakuwa na akili timamu zenye akili, wakiongoza kanisa, wakiongoza familia na jamii kwa mapana yake. Hatimaye kupitia wao watu wengi wakakuone na kuokolewa. Asante Mungu wetu, tunaomba uendelee kubariki wahudumu katika mikutano hii. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kiongozi wa kina mama, Women Ministries Director, ajiunge na hawa kina dada. Wanaume watasupply nyinyi kina mama, Chevades na daktari na Women Ministries Director, hao wanaume watasupply unga hii kwenu, halafu mtawapatia wote. Nyinyi mmesimama hii laini, mshuke hii laini, mshuke na wageni wenu. Na uzuri nitapeana za kwanza mbili, ndipo nanyi muendelee. Wakiwa wamama watatu wametosha, mimi napeana kwa hao watatu, wengine muendelee. Halafu uzuri safari hii mutapea wageni wote na waliowaleta. Kama wewe ulileta mgeni na uko kwa hiyo laini, kaa kwa laini, utapewa kwa leo. Halafu mikate nayo itapewa hawa ambao wako laini ya pili, Vijana wadogo, wanaume na wamama pia wapewe ulezi, wapatie mikate vijana wadogo wapewe mkate. Wabatizwa wote vijana wanapewa mkate, lakini wamama pia wapewe ulezi. Na hata kama wewe ni mshiriki lakini ulileta mgeni, na wewe unapewa. Kwa leo na wewe unapewa.
Tunaendelea kualika tena kesho, na ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmejitoa kuleta wageni. Mungu awabariki sana, na kesho tutaendelea. Mungu awabariki na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi katika